Tajiri alimdharau maskini na kumnyanyasa, lakini baada ya muda kupita, huyu maskini akageuka kuwa msaada kwa huyu tajiri. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo fungua kurasa nami ni kusimulie mkasa huu na imani utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Ilikuwa ni siku moja, jamaa mmoja alikuwa ni maskini ambaye maisha yake yote siku zote anaishi kwa kuomba tu. Huyu maskini alikaa pembezoni mwa barabara ambaye hata nyumba ya kuishi hana. Alikuwa anaomba pesa ili mradi tu wasamaria wema wamsaidie apate chochote kitu aingize katika kinywa chake. Basi tajiri mmoja alikuwa na mawazo sana, akapita waluwalu na gari yake, akakanyaga maji pale ambapo alikuwa amekaa yule maskini, na maji akamwagikia yule maskini. Maskini akaona nini hichi, mbona ni dharau? Alikasirika sana, akachukua chupa akairusha juu, ikaenda kuangukia katika gari ya yule tajiri. Chupa ikapasuka na ikavunja kioo cha gari. Yule tajiri akamaindi sana tena sana, akashuka akamfuata yule maskini akamwambia, wewe una akili gani? Kwa nini umevunja kioo changu cha gari? Leo nakunyosha. Basi tajiri kwa jazba akawa anampiga yule maskini, kumbe na maskini yuko vizuri na hasira zake, wakapigana sana pale. Si unafahamu kupigana ni kosa kisheria eh? Basi askari akawakamata wote. Askari akamkamata maskini, akamkamata tajiri, akawapeleka kituo cha polisi. Hatimaye wote wakawekwa lock up. Walikaa katika lock up moja. Mtu ambaye ni maskini na yule tajiri, wote wawili waliwekwa katika selo moja. Katika hiyo selo kulikuwa kuna kama kabenchi hivi ambako kila mtu anaruhusiwa kukaa hapo. Alikuwa amekaa yule maskini, tajiri akamfuata akamwambia, wewe nyenyuka, hauruhusiwi kukaa hapa. Sehemu kama hii tunastahili kukaa watu kama sisi. Akawa amejilaza pale. Katika hiyo selo alikuwepo hao watuhumiwa wawili tu. Sasa ndani ya muda mfupi akaingizwa tena mtu mwingine katika hiyo hiyo selo. Huyo mtu alikuwa na makovu usoni, alikuwa ni mtu jangili sana, mtu ambaye ngumi mkononi. Huyu jamaa akamfuata tajiri pale alipokuwa amelala, akamnyenyua, akampa kipigo, akasema toka hapa, hauruhusiwi kukaa hapa. Wakati huo tajiri alimfukuza maskini, naye tajiri akaja kufukuzwa na mbabe, mtu ambaye sura yake tu inakuogopesha na unaondoka. Mpaka wakati huo maskini aliona kumbe Mwenyezi Mungu mimi ameniepusha hichi kipigo nilikuwa nakipata mimi. Sawa, wakawa wamekaa humo ndani, lakini baada ya tukio hilo kutokea, yule maskini hakupenda yule tajiri ambaye kampeleka humo lock up alipofanyiwa vile. Akamfuata yule jamaa mbabe na akamwambia, unachokifanya sio sahihi. Hili ni bench ambalo sisi sote humu ndani tuna haki ya kulikalia. Yule jamaa mbabe akammind pia yule maskini, akamwambia unaniambia nini wewe? Akamkamata akamkunja, akamweka ukutani, akasema nitakubonda wewe, hautaamini. Kumbe yule maskini ni mtu wa gym sana, mtu wa mazoezi sana. Akamkamata ile mikono yule jamaa ambaye anajifanya kichaa, akambana kisawa sawa, akaibana mishipa na jamaa akahisi kama mkono unakatwa hivi. Yule maskini akamwachia yule jamaa jeuri, jamaa akaanguka chini, akasema jamani, hapana, hilo benchi silitaki tena, kaeni wenyewe. Ina maana tajiri alimdharau maskini, lakini maskini wameingia lock up, yeye ndo kaja kumsaidia, yeye ndo kaja kumtetea. Kwa hiyo tajiri mwenyewe hakuamini. Akamfuata yule maskini akamwambia, nashukuru sana kwa kunisaidia, lakini ishu yetu iko pale pale, mwanasheria wangu atakuja, wewe utaenda mahakamani, ni lazima utafungwa. Yule maskini akasema, siogopi kufungwa, maisha yangu yameshakuwa ni ya mikosi, maisha ya kuombaomba, kazi sipati, maisha sina. Kwa hiyo hata ukinifunga wala sijari, nitaenda kutumikia kifungo, wala usihisi kama mimi nakufanyia haya yote ili unisamehe. Hapana, wewe mahakamani nipeleke, lakini mimi nayafanya haya kwa sababu ya moyo wangu tu. Kweli bana, siku ikapita. Ilivyofika siku ya pili, kuna msamaria mwema alimuona yule maskini yupo katika hiyo selo, anaonekana na njaa sana. Sasa yule maskini akapewa ndizi. Kumbuka wote katika hiyo selo wana njaa, hakuna aliyekula. Yule maskini akamtizama sana tajiri akamwambia, vipi, una njaa? Njoo nikupe ndizi. Tajiri akataka kusita, lakini akiwaza njaa inamgonga kweli kweli. Ikabidi amfuate yule maskini, akamwambia nipe. Maskini akasema, tafadhali sema naomba unisaidie ndizi, mimi na njaa. Tajiri akasema, siwezi nikasema kitu kama hicho. Kama unataka pesa niambie shingapi ninunue hiyo ndizi kwa gharama yoyote ile. Yule maskini akasema, wewe una pesa, mimi sina pesa. Upo humu ndani, uhuru hauna, hauwezi ukazitumia hizo pesa kununua vitu vya nje. Sasa kama una pesa sawa, upo humu ndani, kanunue vitu vya nje. Mimi chakula ninacho na sikuuzii.
Yule tajiri akajifikiria, akawaza mara mbili kwamba ni kweli pesa anazo, lakini uhuru wa kuzitumia hana. Ikabidi ajishushe tu, amfuate yule maskini, amwambie tafadhali, naomba nikatie ndizi na njaa. Maskini akafurahi, akatabasamu sana, akamkatia ndizi na akampa tajiri kwamba okay, chukua kula. Wakati huo tajiri akajifunza kitu kimoja hivi kwamba huyu ni maskini sawa, lakini ni mtu ambaye ana moyo mzuri sana, ni mtu ambaye ana utu, ni mtu ambaye haogopi kumsaidia mtu, hata umfanyie mabaya vipi, lakini yeye msaada ndo kitu cha kwanza. Mpaka hapo tajiri akawaza na kung'amua kwamba inawezekana siku ile mimi nilikuwa na hasira, lakini huyu pia alikuwa na hasira, lakini anaonekana ni mtu poa sana, ni mtu mwema sana tena sana. Mpaka kufikia hiyo hatua, tajiri katika kichwa chake akawa anaamini kwamba huyu jamaa ni poa na ni the best sana, ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee sana tena sana. Kweli bana, siku ya pili ilivyofika, mwanasheria wa yule tajiri akawa amefika na akafanikisha kumtoa bosi wake polisi. Lakini yule tajiri alivyotoka na kutolewa katika ile selo, akamwambia mwanasheria wake, sawa, huyu yupo ndani, naomba fanya juu chini, pia mfuate huyu atolewe. Mwanasheria alichomwambia bosi wake ni kwamba nimekuhangaikia wewe, kila kitu kipo tayari na sasa upo huru, upo nje, lakini huyu nitakwama kwa sababu kila kitu tayari tumeshakipeleka mahakamani na kesho inatakiwa afike mahakamani, hukumu isomwe. Yule tajiri alisikitika sana tena sana, akasema huyu pia inahitajika atoke humu ndani kwa sababu ni mtu poa sana tena sana. Mimi sasa hivi sina kinyongo naye tena, nahitaji awe huru. Kweli bana, siku ya pili ilipofika, huyu maskini akapelekwa mahakamani. Hakimu akamuuliza kama ana cha kujitetea. Yule maskini akasema hapana, nipo tayari kukusikiliza mheshimiwa hakimu, hukumu ambayo utatoa nitaifuata. Basi hakimu akamwambia utafungwa jela miaka isiyopungua 7, lakini pia utalipa faini milioni 4 na utatumikia kifungo cha 4 miaka 2. Jamaa akawa yupo tayari na hakimu tayari akawa ameshika nyundo, anahitaji kugonga ili hukumu ikamilike. Ndani ya sekunde chache akaingia yule tajiri akasema, hakimu, hapana, hapana, naomba nizungumze ukweli. Kitu ambacho kinaendelea hapa hakuna mtu ambaye anaweza kukiamini, hakuna mtu ambaye anaweza kukielewa. Huyu ambaye unataka kumpa hukumu hana kosa, kosa ni langu. Naomba nielezee story fupi jinsi ilivyokuwa. Basi huyu tajiri akaanza kuelezea kwamba siku moja alikuwa ametoka kazini na mastress, alimmwagia maji huyu maskini, na yeye ndiye alianzisha ugomvi. Askari akamkamata na akampeleka ndani, na sasa hivi anahitaji kuhukumiwa. Basi huyu bosi akamwambia hakimu, kama unahitaji kumhukumu huyu, naomba hukumu hiyo usitoe, kwa sababu sisi ni binadamu. Wakati huo hakimu alikuwa ameshika penseli, akamwambia mheshimiwa hakimu, umeishika hiyo ni kalamu, hiyo ni penseli ambayo inatumika kuchorea michoro mizuri sana. Hata uwe genius vipi ukatumia hiyo kalamu, ni lazima tu kuna muda utafutia katika sehemu ambazo umekosea. Na ndio maana sisi binadamu tunavyoishi, kila binadamu anafanya makosa, na katika kila kosa kuna kusameana. Na ndio maana hata hiyo kalamu nzuri uliyoishika inatumika kuchorea michoro mizuri tena mizuri sana, lakini pale ambapo unakosea, huo ufuto uko juu, upo maalum kwa ajili ya kufutia sehemu ambazo unakosea. Sisi pia ni binadamu, pale ambapo tunakosea tunasameana. Basi mheshimiwa hakimu akamsikiliza sana huyu tajiri, na baadaye akasema sawa, nimekuelewa. Hukumu ya huyu mtu tunaifuta. Kuanzia leo utakuwa huru, kwa sababu amethibitisha huyu aliyekushtaki. Basi wewe uliyemshtaki utalipa faini ya kuisumbua mahakama. Basi huyu tajiri akaridhia kulipa faini na huyu maskini akaachiwa huru. Basi kwa pamoja wakatoka mahakamani wakiwa wanafurahi. Jamaa akamwambia twende tukapige mvinyo, tukapige chakula na maisha mengine yaendelee. Kweli wakaja kuwa ni marafiki sana tena sana katika maisha yao yote. Na hawa wametufundisha kwamba katika maisha samehe 7 mara 70. Pale ambapo unakosea jishushe, pale ambapo unamfanyia mtu kitu kibaya usiwe ni mwepesi sana wa kuhukumu. Mimi na imani kupitia hii makala hata wewe kuna funzo kubwa sana umejifunza. Niambie hapa chini katika comment ni kitu gani ambacho umejifunza kikubwa sana kupitia hii makala. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.